Wakati championi wakati anapelekewa makonde watu walikuwa wanamuona kama amejinamia hivi.
Hajapelekewa hata konde moja.
Ah, bwana wewe.
Namwamini tu.
Kweli.
Yes.
Pambano ambalo alopigana Mwanza alipoteza. Wewe kama shabiki, kama mtu wa Morogoro, kwanza kipindi kile ulijisikiaje?
Niliumia kwa sababu nilitarajia ashinde pambano, yupo Tanzania na mpiganaji mzuri tu, alistahili kushinda, lakini Mwenyezi Mungu na ameweza kumpa yule mpinzani wake. Kwa hiyo naamini pambano hili karudisha heshima yake kama Mtanzania.
Pambano lile kazini kwake kulikuwa kuna kazi kama kwako.
Kocha Paul Ndanda jana wakati Twaha anapima uzito, baada ya kupima uzito ulisema Watanzania watafurahi.
Tumeona mitandaoni wadau wengi wameanzika kwa
Ushindi umepatikana, unaamini Watanzania wamefurahi?
Mabadiliko ili pambano huu sio mchezo mdogo, ujue huu ngumi.
Naamini Watanzania wamefurahi kwa sababu alisema tumemkanyaga nyoka mkia, tumemkamata.
Kwa hiyo mtu anapigana anatumia akili, ule sio mchezo, ule mpinzani sio mtoto mdogo, ina maana Twaha anaweza akamdondosha.
Huyu ni wa kwanza kumkamata,
Tanzania walikuwa
Namba hizi
atakuja mwingine tena akamatwa zaidi.
wanategemea KO. KO inakuja
Kwanza nawapongeza Azam, hii sio
au angalia Katongo.
pambano na kaja kupambana.
kupanga sisi, na Azam wametufadhili vizuri sana, na vile vile Watanzania wote kupitia mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro tunampongeza sana, na yeye anasema kazi iendelee.
Kwa hiyo kapambana kwa kutumia akili. Twaha ni mpiganaji mzuri, kile alichofanya ni kitu sahihi kwa sababu KO. Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki ambao wamecomment hivyo? Maana hata kazini kwako nao wana comment hivyo hivyo.
Nawaambia Watanzania, kwa hii mechi ya leo tumeshinda, tunasubiri mechi ijayo.
Hapana, wasicomment hivyo kwa sababu hii ni ngumi, sio mchezo mwingine ujue, hii ni ngumi, ngumi akili, watu watumize akili.
Mechi imeisha, tunajipanga na mechi ijayo. Watanzania na imani watafurahi sana.
Na imani katumiza akili kapata ushindi.
Sawa, Watanzania wamefurahi, lakini Twaha, kiufupi kabisa, hebu niambie, umeona timu inafanyika ya kucheza nje dhidi ya bondia ambaye ana height kama aliyokuwa nayo
Wewe kama mdau wa michezo, unapoona mabondia wa Kitanzania wanapopata ushindi na mabondia wa nje hasa nyumbani kihalali, unaichukuliaje? Lakini pia inapotokea kipindi kuna wengine wanasema basi hata tuwe tunatumia uzalendo pia, nayo unaichukuliaje?
kuchezea nje kuonekana mara nyingi distance ya ulikuwa ukiingia unaonekana unatoka, nini ambacho kilikuwa
Mimi nafurahi kama Mtanzania, Mtanzania mwenzangu akishinda kwa sababu mimi Mtanzania.
Dula alipoteza na kuna aliyotokea alitokea mpaka akasema bwana sisi hatuna usisi, kuna muda inabidi tubebane.
kikwazo kiasi cha kucheza kwa staili
Ile kauli wewe uliona kispoti hii ikoje?
Haipo sahihi, mpeni moyo Mtanzania mwenzenu ili kusudi atuwakilishe vizuri taifa letu.
Pambano linalokuja wengi wanatamani kumuona bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo. Wewe ni miongoni mwa waliomo?
Sawa, yeye mpambanaji wa Tanzania, kwa natamani kumuona akiwa anapigana.
Ikatokea siku anaenda ulingoni, na uko tayari kusupport kama ulivyokuja kwa Twaha?
Nipo tayari, si Mtanzania mwenzangu, kwa nini si?
Nitajie mabondia watatu ambao wewe unawakubali.
Twaha Mfaume na Hassan Mwakinyo.
Wa kwanza wa pili Dullah Mbabe amemwona.
Dullah Mbabe naye wote nakubali. Dullah Mbabe naye mpiganaji mzuri.
Bwana, kuna mechi Tanzania na Zanzibar Heroes. Mara ya mwisho tuliwapiga Zanzibar Heroes kama Mtanzania. Kuna ligi.